Tumerejea, hii ni Chill na Sky. Mimi ni Frederick Bundala, mgeni wangu ni DJ D-Ommy. Na tunasema award winning DJ, au sio?
Yep.
Unazo ngapi so far?
Nazo mbili na ya na Afrima na Africa Entertainment Award USA, zote za mwaka 2016.
Mbili za international hizo. Aha. Ongera sana. Na kitu kimoja wewe ulituondolea gundu kwenye awards za kimataifa ambapo walikuwa wanakuwa wanatajwa ma DJ wa Kenya peke yake, kina DJ Joe Mfalme, Pinye na wengine, lakini Tanzania ilikuwa ni ngumu sana, lakini nashukuru wewe uliweza kututolea huo uteja.
What? Yeah. Yeah.
Lakini pia DJ R, DJ R Romy Jons pia naye ameshinda kadhaa.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah.
Tatizo limebaki kwenye hip hop.
Yeah.
Haijawahi kutokea. Yaani zikija hizi tuzo za Afrima utaona ni kina Khaligraph, kina Nyashinski, kina nani, lakini Tanzania hip hop hawatajwi.
Mm.
Wewe ni DJ na miongoni mwa nyimbo ambazo unazicheza sana kwenye session zako ni hip hop.
Mm. Mm. Mm.
Bana, tunafeli wapi sisi recognition ya kimataifa? Unahisi tunazidi kurudi nyuma katika hip hop ama kuna shida fulani ipo?
Mm. Nadhani naweza nikaiongea kwa style moja.
Okay.
Kwa nini zamani ilikuwa ni ma DJs wa Kenya, nilipokuja mimi kanani, unajua exposure kuna ile kuonekana, kwa sababu mimi naweza nikakwambia mimi nimeanza kufanya show za Wanafrika zile music festival baada ya moja kati ya mapromoter wa zile show kuniona.
Yeah. Yes. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine hawa wasanii wa hip hop wanahitaji hiyo exposure kuonekana kwenye haya matamasha.
Mm.
Maybe siku moja tumuone labda Joh Makini kwenye One Africa Music Fest, tumuone kwenye matamasha ya Afrika kule. Kwa mfano kama ile mwaka jana alivyoenda kwenye Castle Lite and Lock, ile ilikuwa safi sana. Kwa hiyo tuendelee kuwaona pia wasanii wetu wa hip hop wanatokea pia kwenye yale matamasha.
Yeah. Okay.
Kwa mfano kama kwa wenzetu wakina AKA, wakina Sarkodie, wakina KO, kwao ni vitu vya kawaida.
Mm.
Nadhani ile visibility ya kuonekana wasanii wa kwetu wa hip hop ndo kidogo ni ndogo yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, ongeze spidi.
Yaongeze speed.
Kitu kingine ambacho nilikuwa na hamu sana kumuuliza DJ, wewe ni mtu muhimu zaidi ambaye unaweza ukanijibu hili swali.
Naam. Naam.
Ukienda South Africa, Nigeria, wako so proud na nyimbo zao.
It's true.
Hata kwenye club ambazo ni za uptown, club za watu wenye fedha zao za mjini, kwa mfano kama hapa Dar tuseme club kama za Masaki, za Oyster Bay, zile ambazo unajua zina damshi kweli kweli weekend, na vinywaji vyao sio hivi kama vya mtaani, bei imepanda kidogo.
Yeah. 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 Yeah.
Kule bana unakuta selection fulani hivi, yani kama za South Africa house hivi, Nigeria kidogo, kuna klabu husikii bongo flavor at all.
Mm. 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 Mm.
Unahisi muziki wetu wa bongo flavor wa Tanzania bado kuna baadhi ya watu ambao wanauona kama wakishamba fulani au nini?
Mm.
Yani principle ya kwa nini hizi nyimbo hazichezwi katika baadhi ya club nyumbani ni nini?
Mm.
Labda kuna sababu.
Kwangu mimi kwa mfano mimi naiongelea mimi kama DJ D-Ommy.
Yeah.
Mimi ukinipa kazi ya kuja kupiga klabu yako, yani nasemaga kabisa wazi, usini limit kwenye kucheza muziki.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa mfano hicho ambacho nakiongea kishai kunikuta kwenye moja kati ya club, sitaki kuitaja, ndio inaweza nika yeah.
Okay. Mm. Okay. Yeah.
Nilicheza. Mimi nakuwaga na mimi the way ambavyo napigaga kama napiga kama crazy kwa sababu waga naongea, waga na hype.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo za bongo hata old school napiga, bwana hizo hatupigi. Nikamwambia bro, si mmenilipa nije niwarushe watu, niacheni niwarushe.
Eh.
Kwa hiyo mimi kiukweli maybe tuwaulize wao tatizo ni nini.
Eh. Yeah, sure.
Kwa sababu ukiniambia mimi kwangu mimi, yani niko Tanzania kwetu nisicheze ngoma za kwetu, haiwezekani.
Mm, mm. Yeah, yeah. Why? Mm.
Kwa hiyo yani nadhani maybe tuwatafute tuwaulize tatizo ni nini.
Tuwaulize kwa sababu it's weird. Nimesema hizo nyimbo ambazo wanataka wacheze hapa nyumbani ambazo ni za house za nini, wa South Africa ndo wako proud nazo, wanazicheza muda wote, sio?
Yeah. Ni kweli, it's true.
Mm.
Na kwa mfano kama nje, yani unakuta kama mataifa mengine ni kama hakuna crowd ya East Africa, ni ngumu sana kujua kucheza ngoma zetu za Tanzania.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi kimuziki East Africa, Tanzania ndo tunaongoza.
Oh. Yeah.
Nyimbo nyingi kwenye East Africa rotation kubwa ni nyimbo za Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kama hakuna crowd ya East Africa, nyimbo za Tanzania hazina nafasi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana automatically ni mara chache sana ambazo unaweza kusikia labda ngoma ya kwetu South Africa, labda Nigeria, Uganda.
Mm.
Yani ni ngoma chache sana za Tanzania ambazo unaweza kuona unazisikia kule.
Okay. Na hii fact kwamba hatuna club banger nyingi kama walivyo Wa Nigeria.
Yeah.
Nyimbo nyingi labda mtu analialia sana ambao huwezi ukaicheza club. Ziko nyingi, mtu kaandika kwelikweli. Unahisi kuna tatizo hilo kwamba hatuna ngoma nyingi ambazo ni club banger?
Mimi nitakupa mfano mmoja. Mimi ni DJ ambaye siogopi kucheza ngoma.
Yeah.
Kuna siku moja nilikuwa na gig Samaki Samaki. Alikuja manager akaniambia, D-Ommy, umepiga sana, watu wanacheza sana. Slow down.
Yeah.
Watu waende counter wakanywe. Kwa sababu wewe unapopiga watu wanacheza waendi counter, biashara inadoda.
Okay. Biashara inadoda. Oh. Uh-huh.
Nikamwambia okay, sawa. Nikachukua mic.
Uh-huh.
Nakumbuka nimepiga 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 ni ngoma ya mwisho nakumbuka nimepiga ileo. Ileo chorus pale kam pam, nikakata pam. You know what? Nataka tuimbe. Nataka tuimbe, tuenjoy, tuimbe.
Okay.
Nikapiga Malaika ya Nyashinski.
Ah.
Can you imagine? Yani iko the way ambavyo iko slow.
So sana.
Nilipotoka Malaika nikapiga Niite Basi ya Jocelyn.
Uh-huh.
Nikapiga I Need a Girl ambazo nyimbo zote ziko slow.
Yeah.
Lakini still bado watu wanaendelea kuenjoy na kucheza. Kwa hiyo it's not about labda nyimbo iko slow.
Okay.
Yani as a DJ wewe ndo una control ile crowd.
Yeah.
Ile crowd haitaki kucontrol. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutengenezea mazingira nyimbo. Kwa sababu kwa mfano ukipiga kutoka hii leo ukaipiga labda Nyashinski Malaika pasipo kusema kitu chochote hapo, of course watu watakaa doro.
Yeah.
Lazima uitengenezee mazingira nyimbo.
Okay.
Na ndio maana sisemi labda kwa kujisifia, kuna baadhi ya wasanii wanaweza kuambia bwana Ommy bwana, kwenye sehemu zetu ile isisikose, kwa sababu wanajua D-Ommy akiwa kwenye mashine inavyokuwa, yani hutaki kupiga nyimbo kikawaida, lazima nyimbo uitengenezee mazingira.
Yes. Okay. Yeah. Miongoni mwa sifa ambazo D-Ommy unayo mtaani, watu wanavyosema, wewe ni DJ humble by the way, na hilo moja, lakini pia ni mtu ambaye una consider pia kwamba shida iliyopo katika industry hasa hasa kwa ma DJ ni kwamba kuna pesa kidogo pia, ili ngoma yako ichezwe inabidi mtu akucheki kufanyaje. Kila nasikia D-Ommy bwana ngoma akiipenda utasikia ameruka nayo. Unahisi challenge iko wapi katika kuendelea kuwa wewe, umewezaje kuendelea kuwa humble na kuzingatia tu kwamba kizuri ndio kinapendwa, kinapigwa, hata kama una fedha ya kiasi gani, kama ngoma mbovu siwezi nikaicheza?
Kwa nini D-Ommy yuko humble? Nadhani kutokana na maisha ambayo yametokea.
Yeah.
Mimi I come from nothing. Yani sikuwa na kitu chochote kile.
Okay.
Mpaka kuwa hapa ni kuna watu walinishika mkono, wamenisababisha mimi niwe hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hao watu ambao wamenisababisha mimi, wamenishika mkono niwe hapa, mfano wazuri ni hata nyinyi wenyewe.
Yes.
Si kipindi kile sikuwa najulikana kabisa.
Yeah, kabisa.
Lakini kwa nini mliniamini mkanipa interview, Watanzania wakanijua kupitia ile interview, kuna baadhi ya watu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini mimi ni wachaji watu wengine kusababisha dream zao zikawa kweli? Kwa sababu mimi kama nyie mngenichaji kusingekuwa hamna D-Ommy.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilishikwa mkono nikasababishwa hapa. Ndio maana hata kwa mfano hata tukuja bwana Ommy, bwana Ommy kweli, bwana Ommy hivi na Ommy hivi. Kwa sababu mimi pia nimetokea mtaani.
Okay.
Kwa hiyo najua struggle ya mtaani, najua ugumu wa kuishi mtaani bila kitu. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumsaidia mtu kwa namna yoyote ile, unafanya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilisaidiwa, kwa nini mimi nisisaidie watu wengine?
Okay.
Na kuhusiana na kutoa hela ili ngoma yako ichezwe, mimi naamini Watanzania sasa hivi wana akili, reasoning capacity yao ni kubwa sana kukompea na nyimbo nzuri wanajua na nyimbo mbaya wanajua.
Kibao unakijua na kizuri unakijua.
Mimi nitakapocheza nyimbo mbaya, yani ubaya unakuja kwangu zaidi, bwana, mbona ngoma mbaya hii anachezaje?
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ili kuna nini lazima uache. Yani mimi wanajua DJ D-Ommy ni DJ wa nyimbo kali, mimi nacheza muziki mzuri tu.
Yeah. Kama mtu amekuja na ngoma mbaya, unajua kabisa hii ni ngoma mbaya, afu mwana, unafanyaje?
Nasema mi waga nasema kabisa kabisa kabisa, nasema kabisa, naambia kaambia ni mimi kiukweli, na mimi waga nasema, naambia mimi hii ngoma sitaicheza.
Unamwambia tu. Okay. Hii sio bro. Yeah.
Nasema kabisa, naambia siwezi kuicheza kwa sababu ni ngoma ya kawaida. Nikamwambia sasa naachaje kucheza ngoma nzuri afu nacheza hii?
Yeah. Kweli, afu ngoma ziko nyingi nzuri.
Afu ngoma ziko nyingi nzuri, kwa sababu kwa mfano kama wiki iliyopita tu kuna ngoma zimekuja za watoto, yani unazicheza uzijui, yani
Hatari eh? Kingine ambacho pia nakupendaga ni kukusikiliza wewe. Kuna midude naisikiaga, simjui huyu, sijaimsikia.
Sasa kwa mfano kama kuna Mungu wangu, hata jina yake nimelisahau.
Yeah.
Nimeicheza, mtu anakuja DM kwenye Instagram, bro, nashukuru nimesikia ngoma yangu umeicheza.
Mm. Hamjawahi onana?
Simjui, kwa sababu sisi pale tuna idara ya mziki.
Eh. Okay.
Idara ya mziki wao ndo wanakuwa wanasikiliza mziki, wanauchuja, bwana hii imefaa, tunaipeleka.
Mm. Yeah. Okay.
Inatambulishwa kwenye Bongo Flava, then inaanza kuwa rotation kwenye vipindi vingine.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye ana access kwamba bwana nikupe hela ili ucheze ngoma yangu.
Mm.
Hamna.
Yeah.
Na ngoma zinalia.
Okay.
Yeah.
I see. Hongera sana kwa hilo, kwa sababu mara kadhaa nimesha kusikia ngoma unazicheza.
Yeah.
Sijui ngoma sijawahi sikia, lakini ni kali na sauti unajua tunazijua hizi.
Yeah.
Mtu mwingine hata hujui kama hujawahi sikia sauti yake. So hongera sana kwa hilo.
Yeah. Nashukuru sana bro.
Au sio?
Yeah.
Kingine kikubwa, hongera sana kwa Clouds kwa Fiesta, ilikuwa successful sana na wewe ulikuwepo pale au alikuwa zero, ulikuwepo?
Yeah. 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 Of course, tulikuwa pamoja.
Nani, hongereni sana.
Yeah, nashukuru sana.
Sasa hivi kuna matamasha mengi, au sio? Kuna Wasafi ya kina Diamond, kuna ya EFM na nini nini.
Yeah.
Unadhani kuwepo kwa matamasha makubwa kama haya, wewe unachukuliaje kama DJ kwa nchi kama yetu?
Maana yake ni kwamba sanaa inakuwa.
Okay.
Kwa mfano kama Marekani tu kwa mwaka mzima unakuta na matamasha zaidi ya 100 na yote ni successful na yote yanaenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ina maana sanaa yetu na mziki na Bongo Flava kutokana na demand ambayo ipo, sisi Watanzania tuko zaidi ya milioni 50.
Mm. Okay. Mm.
Huwezi kuwahudumia watu wote. Kwa hiyo ina maana kukiwa na matamasha mengi, at least hao wanahudumia watu wa huku, wengine wanahudumia huku. Kwa hiyo hiyo ndio ishara kwamba sanaa inakuwa, demand ya mziki imekuwa ni kubwa.
Yeah. Mm.
That's why kunakuwa na matamasha mengi. Kwa hiyo mi ni kitu positive tu, yani ni kitu sawa.
Okay. Mm. Mm-hmm. Sawa sawa.
Yeah.
Nilisema kwamba nitakupa fursa uweze kutoa tips kwa upcoming DJs hata wengine, kwa sababu wewe level yako sasa hivi ni level ya international.
Yeah. Shukuru.
Local DJs ambao hawajafikia level yako, unadhani vitu gani muhimu sana ambavyo wanatakiwa vifanye ili wafike mbali zaidi?
Yeah. Sawa.
Mm.
Cha kwanza ni kuipenda kazi yako.
Okay.
Ukiipenda kazi yako na yenyewe itakupenda.
Mm.
Kazi na always waga inampenda mtu ambaye inampenda.
Anaipenda. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza lazima aipende kazi yake.
Okay.
Asiwe mvivu kwenye kutafuta vitu, asiwe mvivu kwenye kutengeneza playlist na vitu kama hivyo.
Mm.
Kitu cha pili ni nidhamu.
Okay.
Lazima uwe na discipline ya hali ya juu, discipline kwenye muda, discipline ya kuheshimu watu, discipline ya kuheshimu kazi yako.
Mm.
Kwa mfano, huwezi kuwa DJ unakuwa na gig inaanza saa 12.
Mm.
Kwa mfano kama una gig saa 12, ina maana saa 10 unatakiwa uwe kwenye sound check.
Yeah.
Kabla hiyo saa 12 inabidi uwe pale. Kwa hiyo kabla ule muda wa gig lazima uwe na. Lakini kitu kingine pia ni kusali sana, kuomba Mungu aweze kukupa njia na kuwezesha kufanya hivyo.
Ah.
Kitu kingine ni kuwa na kuheshimu watu, especially watu wanaokuzunguka.
Okay.
Lakini kitu kingine kikubwa, usifanye kitu kwa maslahi yako binafsi.
Mm.
Angafanya kitu kwa maslahi ya sanaa, kwa maslahi ya watu ambao wanakuzunguka, kwa maslahi ya Bongo Flava na maslahi ya vitu vyote ambavyo vinakuzunguka. Ukifanya vitu kwa ajili yako vinakuwaga na mwisho, lakini ukifanya vitu kwa ajili ya tasnia vinadumu milele na utakuwa unakumbukwa milele.
Okay. Okay.
Lakini hivyo ndo tips zangu 5 ambazo naweza nikawaambia ma DJs ambao wanakuja.
Ni DJ gani ambaye unamwangalia like kila siku lazima uangalie ameenda amefanyaje? Wa nje, wa hapa?
Namkubali sana Joe Mfalme, namwangalia sana.
Okay.
Yeah, napenda sana the way. Najua Joe Mfalme, mimi kitu ambacho namheshimu ni transformation ambayo ameifanya kutoka kwenye DJ kwenda kwenye biashara, ambayo sasa hivi na mimi pia najaribu kuifanya kwa hapa kwetu.
Mm. Aha. Yeah.
Sasa unaona labda DJ D-Ommy ana corporate na Puma, ana corporate na Barclays Bank, ana corporate na Vodacom, Tigo na makampuni mbalimbali, kuitransform DJ kuja kwenye biashara, kwa sababu at the end of the day tunafanya mkono uende kinywani, mtoto aende shule, mama apendeze, vitu viende vizuri, maisha yaende vizuri.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo hiyo transformation nawasisitizia sana hata vijana wadogo ambao wanakuja, sawa, lakini aim into business zaidi.
Okay.
Kwa hiyo jamaa namheshimu sana kwenye upande wa biashara.
Yeah.
Yeah.
So kifamilia zaidi, una mke na mtoto au watoto?
Yeah. Yeah. Mtoto mmoja wa kike anaitwa Divine.
Mm-hmm. Wa kike wa kiume? Anaitwa nani? Divine.
Yeah.
Okay, ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 2.
Aha.
Yeah.
Amebadilisha nini kwenye maisha yako?
Amebadilisha haso.
Okay.
Yani Yaani kipindi ambacho najiimagine kipindi ambacho sikuwa na mtoto na kipindi ambacho na mtoto.
Yeah.
Yaani sasa hivi hustle imeongezeka.
Okay.
Ujifikirii wewe tena. Una mke wangu nampenda, mzuri, mrembo, lazima aendelee kupendeza.
Yeah.
Una mtoto binti mzuri, mrembo, naye lazima aendelee kupendeza, wale vizuri, waishi vizuri.
Pendeza. Okay.
Kwa hiyo ina maana lazima ile hustle ambayo ulikuwa unaifanya lazima uiongeze ili uweze kuingiza kingi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yani amenibadilisha kwenye hustle. Ni mtoto wangu ambaye ana upendo sana na watu. Kwa hiyo hata unakuta sometime labda unakuwa na migongano na baadhi ya watu, ukirudi nyumbani kukaa na familia kidogo ukamshika mtoto, kuna faraja fulani unaipata.
Okay.
Ya, kwa mimi naipenda sana familia yangu sana sana.
Sasa bana D-Ommy, mimi kama unavyojua na kuheshimu sana, na heshimu haso zako mzee.
Na mimi pia nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Lakini pia nilikuwa na, yani naomba niseme asante, unajua kabisa kabisa, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu sana kwenye industry.
Okay. Yeah. Shukran sana.
Yani unajua tutaenda tutarudi, lakini mwisho wa siku media ndo kila kitu.
Yeah.
Naomba msiache kuwashika mkono watoto wadogo ambao unaona kabisa huyu ana vision anaweza kuja kama kwa D-Ommy.
Yeah.
Bwana Sky, usingeniona kipindi kile. Mi still bado naamini kwenye ile interview ambayo tulifanya.
Yeah.
Kwa sababu yani I was nothing, lakini ulinipa nafasi.
Hujawahi acha kuisema ile.
Kwa hiyo yani bro, kwa hiyo yani nakushukuru sana na
Yeah. Na mimi nashukuru kwa sababu unaikumbuka.
yeah.
Mimi ninaweza kuwa naona kilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini katika conversation zetu nyingi umesema sana hii, na nashukuru sana kwamba hujawahi sahau kwamba na mimi nina mchango katika mafanikio yako.
Yeah. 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 Kabisa, kabisa, kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuwaleta wakina D-Ommy wengine.
Yeah. Sure.
Tu kama kuna nafasi unaweza ukamshika mkono underground DJ mwingine tukamnani.
Sawa sawa.
Nadhani tuendelee tu kuwafanya hawa watoto waendelee kupata ugali kupitia hii tasnia ya DJ.
Au sio?
Yeah.
Ni mfano mzuri sio tu kwa sisi watangazaji ama ma DJ kushika kijana mwingine kumpandisha. Wewe pia katika nafasi yako unaweza ukaacha legacy nzuri zaidi pale ambapo utamsaidia mtu ambaye anafanya kitu chako lakini bado yuko chini.
Yeah.
Ukimnyanyua hata acha kukutaja katika maisha yake.
Kabisa, kabisa.
Baraka nyingi zitakujia kama utawanyanyua wengine.
Kabisa. Kabisa.
D-Ommy, mimi nashukuru sana kwa ujio wako hapa katika Chill na Sky.
Na mimi nashukuru pia kwa nafasi hii, nafasi kubwa sana na naiheshimu pia.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye Chill na Sky. Tukutane tena next time kwenye show nyingine. Sijui itakuwa na nani, endelea kufuatilia page zetu, Sky Tanzania, Simulizi NaSauti, lakini pia page ya DJ D-Ommy.
Yeah.
Haina mbwembwe, haina underscore, haina nini.
Hivyo hivyo tu.
Simple kabisa, @DJDOmmy. Mfuatilie hasa zake, safari anazozifanya, gigs ambazo anazipiga, itakuinspire zaidi kuona hasa zake. Hadi siku nyingine tena, Frederick Bundala Skywalker, kwa heri.